Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Tupo hapa katika eneo letu la Kwanyanya ambalo ni eneo moja la wakazi wa Kwanyanya, wapita njia wa ambao wanaoshughulika na shughuli zao za kimaisha za kutafuta riziki, angalau kuwasaidia watoto yatima kama 10, 20 alokuwa nao, wawili, watatu. Lakini hapa ndipo ambapo tunaposhinda kutwa ya kutafuta riziki zetu ambazo tulizokuwa nazo, ambazo alitujalia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na tukipata muda wa kufika saa 7, saa 10, 12 insha tunakweko hapa kuswali katika msikiti huu. Lakini leo hali ya mandhari, chukua kamera, chukua, ingeangalia hali ya mandhari ilivyo hii. Alikuja mwenye nguvu zake, sijui kama kapewa na bwana mkubwa au ka yeye mwenyewe tu utashi wake uliompa aje hapa, ndo akasukuma hapa tunapofanya ibada, kwa sababu hapa ibada sisi nguvu na yeye hatuna. Nguvu na yeye hatuna, mwenye nguvu na yeye ni Allah. Basi, lakini hapa ni sehemu ambayo ya kutafuta ibada. Je, leo nauliza, lingekuwa hili kama kanisa lingepigwa doza? Hili lingekuwa kama kanisa na hakika lisingepigwa doza. Lakini imeonekana hapa ni pahala pa ibada. Hawa Waislamu wamekaa hapa wanapata kumrudhuku Mungu kwa wakati wake ukishafika. Na kama sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, tunajazana hapa. Huu msikiti karibu watu 300 400 unachukua huu. Na zaidi magharibi hapa tunafika kuswali nje. Leo tizama hapa, utaswali nini hapa? Utaweka komo yako hapa chini? Chukua chini hapa, angalia palivyo. Utaweka kweli komo yako hapa? Hili jambo ambalo limetuuma sana sana sana, na wakati sisi tunatafuta amani, na katika hiyo amani inayotakiwa ni moja, ndo hii. Sio amani kukaa tu, wewe amani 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 inaletwa kwanza na wenyewe wakubwa, halafu ndio wadogo wanafuata ile amani. Na kesho kutwa tunaingia katika mtiririko wa kura, inafika tarehe mwezi wa 10, wote tunataka sisi tukae kwa amani, tuishi kwa amani. Kama hivi ndio tumekaa hapa, tuna amani ya nchi yetu, lakini mtu mmoja kweli atuharibia amani ya Chuini? Kwa hiyo mimi ni ya kwangu ni hayo. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kipenzi cha Wazanzibari, na unanisikia mimi ni Mzanzibari, kwetu Donge hapo kwa mguu nafika, lakini kwa hili hatukuridhika kufanyiwa haya. Kama umeamuru, Mwenyezi Mungu anajua yeye. Kama hukumwamuru kakitenda kwa kitendo cha kwake yeye mwenyewe, basi yeye na Mungu wake, si hatuna la kumhukumu. Kama kuhukumu tuengelisema sisi tunapiga mawe lile dude hapa, au tunatafuta petroli tunalipiga pale, je, amani ingelikuwepo? Kwa hiyo ni haya ya kwangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, Mheshimiwa Rais utupokelee haya na uyaone haya yaliyotukuta. Inshallah, alhamdulillah rabbil alamin.